Unajua viungo vya walevi huwa vinakuwa havina ushirikiano wa kileo. Anaweza kashindwa hata kugonga mlango kwa mkono, anagongea mguu. Anaweza katema mate yakaishia kwenye shati, anafukia. Sasa unajiuliza anachofukia chini nini? Mate yamebaki kwenye shati. Maana viungo havina mahusiano. Anafika pale wakati mwingine akishindwa, anamuita mke wake, we mama, we mbwa uliye ndani humo, fungua mlango. Sasa unajiuliza kama aliye ndani ni mbwa, na Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kama aliye ndani ni mbwa, automatically anayegonga nje atakuwa wa aina gani? Itakuwa mbwa dume. Unajua wakati mwingine unatukana matusi bila kujua ya kwamba unajitukana mwenyewe. Unatukanaje mke wako unamuita mbwa? Ulianzaje kuoa mbwa na wewe binadamu? Kama hukuwa mbwa dume kutafuta mbwa jike. Wakati mwingine matusi mengine unahariri. Unajitukana mwenyewe. Ni sawa na wamama, mtoto wake amefeli mtihani wa form 4. Anasema we mtoto ng'ombe kabisa. Ulifelije? We mama, kwa Kiswahili chako umekosea. Huyu hawezi kwa ng'ombe, basi katakuwa kandama. Kalikozaliwa na ng'ombe mkubwa. Unamhitaji mtoto wako ng'ombe? Tena wakati mwingine huyu kafeli form 4, wewe ulifeli la saba. Kama wa form 4 ng'ombe, huyu wa la saba tumuite nani? Mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu umeishia la ngapi? Unamdharau mtoto wako ambaye alifeli form 4. Mwenzako hata ka Kiingereza na kaelewa kidogo, anasema how are you, anasema I'm fine. Wewe hata wakisema how are you unasema wajusi ya waona, huelewi chochote. Alafu unaanza kumcheka mtoto, unamuita ng'ombe. Wazazi wengine wanasema wewe mtoto ukifeli sitaki nikuone nyumbani, ili asiye kukaa na feri ya mwenzake. Wewe mbona upo nyumbani na ulifeli? Wengine ndio wanaanza kusema uongo. Wanangu msinione hivi, nilikuwa mtaalamu wa mahesabu. Wewe acha uongo wewe. Ulikuwa mtaalamu wa mahesabu, sasa hivi ni mhasibu wa wapi? Unagombea mashamba na Wanyamwezi hapa na Wasukuma na wanani hapa, unasema uli mtaalamu wa hesabu. Ina maana ulifaulu agriculture, ulifaulu kitu gani? Acha kudanganya watoto, hawawezi kukuhoji kwa kuwa wanalala kwako, wanakula kwako. Siku moja, siku zote mimi nasema usimcheke mtoto kwa kuwa kafeli mtihani. Aliyetunga mtihani ni shangazi yake. Na mimi nawaambia siku zote, kufeli mtihani sio kipimo cha mtoto kutokuwa na akili. Sio kipimo. Mtihani ni kama penalty. Penalty haina kipa. Unarukia huku, amepiga kule. Na wewe unaungana na washangiliaji hilo go. Ukirukia kule kule ndiko walikopigia, unaokoa. Ndio maana hakuna timu duniani inamlaumu kipa kufungwa penalty. Ila timu zinamshangaa kipa kuokoa penalty. Ndio maana masomo nasema haya ni breaking ya mzee mmoja ananyanyasa mtoto wake wakati yeye mwenyewe failure. Masomo yako vile unasoma haya hawakutoa, wametoa kule. Sasa mimi nifanyeje? Unaniambiaje mimi mbumbumbu wakati nilioshika hawakuweka? Sasa mimi sio mbumbumbu. Wewe unafikiri kwenye mitihani wangesema kila mwanafunzi aandike alichoshika shuleni, nani ambaye angefeli? Amen. Haleluya. Mtoto wako akifeli, mtie moyo, mwambie mwanangu, usiwe mwisho wa elimu, utarudia na kupeleka shule nyingine. Ukirudia mara tatu ukafeli, nitajua kweli memory card ndogo. Amen. Haleluya. Makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ulevi haujalishi unalewa nini, wewe ni mlevi tu. Kwa hiyo tukihubiri hapa walevi, anayekunabii anasema waambie wa mataputapu, waambie wa mataputapu, naye anasema nafusi sisi tunakula maugali, hao wapia ndio sema nao. Wa viroba anasema mimi sio mlevi, najiwekeaga kanani kangu mfukoni tu, hakana shida. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa hajalijua tatizo lake.
Hajagundua tatizo alilonalo kwa sababu shetani amemfuata vile alivyo. Amen.